What's up, my people? Welcome to my YouTube channel. Kwa wale wageni wenye wajui, just subscribe, bonyeza hiyo bell to grow kimoja. Kuna wale wenye comment pale chini, pitia to grow. I always do the same. So today niko na huyu jamaa hapa hivi. I'm talking about the incident that ili happen last time, of which pia mimi alinikasirikia, so sijui alinikasirikia juu ya nini. Wagwan.
Nilikukasirikia because when I got slapped, you were laughing.
Okay, mimi nilifeel like you deserve a lot of slaps. Tuseme kama tatu the same time, moja huku, ingine huku, alafu ingine hapa ya kichwa. Ni at least you wake up. She's a lady, ako na ma problems na kukuja kwake kutoka Runda kukuja kwake hapa, hata kama yuko in good terms with her aunt, and expect umcomfort, umwambie hata words, umadvice, unamwambia manze, hata kama una go through manze, it's gonna be okay maybe someday. But anakuja unamwambia kwenda toka hapa, just go away, umekakaa mkidi manze, umechill, hey, unaenda unakaa kwa mawe tena unakaa hivi unakaa. Mimi na shoot, mimi kazi yangu ni kushoot.
Ken, those were the words yenye nilitumia kwenda toka hapa.
Azi ulikuwa unamwambia basi go walk away, enda. Sasa Hindra anashangaa, manze, huyu ni nani huyu sasa? Who is this guy?
Guys, that's false information and thank you so much for hosting me. You can continue with your video.
Ah, no, that's the truth. Kaa chini.
Hakuna venye tunaweza kaa hapa uambiane uongo.
Azi, unaona, si uongo. Sasa we do aje first ne? Kukuita hapa hivi kwa hii interview eh.
Na si eti hii, you know what you guys don't know. Ama kitu nyinyi mnafikiria ni ati Faustin yeye ajui ati udem ananipenda. I know, bro. So na si ati mimi simpendi, nampenda pia.
Kumbuka, sikiliza kwanza. Sikia, mimi ndo nimekuita hapa, sawa?
That's why nataka
Mimi ndo nimekuita hapa, so listen, sawa? Unasikiliza? Listen. Ule dem unexpect kuambiwa.
Usiniambie kitu najua.
Ujui. Ndio kwa maana unashinda umeropokwa maneno zingine zenye haziko hadi ukapigwa kofi. Unajua mimi aliniulizaje? Najua Ken pia unatamani hii chance sana, sawa? Mimi nikamwambia mimi sitaki hiyo chance, sawa? But akasema najua unataka hiyo, ungetamani hiyo chance.
Okay. Okay. Sitakujudge. Sawa. Kuwa too honest with me.
Sawa.
Just be honest, mimi sitakujudge, sawa. Akiweza kupea hiyo chance Ken, utafanyaje?
Mimi cheki mimi, okay, being honest, acha tuambiane tu kweli.
Kuwa tu honest. Cheki mimi
Mimi ningepata hiyo chance, siwezi legeza. Na flow nayo mbaya sana. Napeleka na kulingana venye vitu zinavyozipelekwa, nampeleka na rada venye inafaa, protocol. Kila kitu ina flow. Kama ingekuwa mimi, lakini sasa juu si mimi, inabidi tu ni nyamaze.
Unaweza taka hiyo chance?
Sasa si wewe ndio uko hapo.
Mimi si nimekuuliza, sijasema ati niko hapa, nimekuuliza unaweza taka. Maybe si yeye.
Okay, mimi ningejipata kwa situation kama hiyo, singe behave venye, yani singe, nani hawezi taka chance kama hiyo?
Jibu tu yes or no. Unaweza taka hiyo chance? Unaweza taka hiyo chance.
Kwani watu wangu wapi wamekuja pale TikTok wanakwambia hii chance manze bro unalalisha, nitumie namba ya udem mimi nikupeleke na rada.
You know, huwa nashangaa nikiona mtu amenitext, ni aje bro, nipe namba ya Hindra. Kwani what am I doing there? Ama sasa naanzaje tu kukupea namba ya mtu napenda?
Hebu imagine. Okay. Sikiliza. Okay, huwezi peana ye skatai sawa. But ule demo wakati alikuja kwa nyumba, manzi alikuwa ana observe manzi hadi ikabidi nimefanya house tour na camera, hata niliona kwa comment section, Ken ile live chat. Ken ameamua kufanya house tour kidogo. Sasa demo alikuwa anaangalia anasema, oh yes, sasa this dude walai. Hata venye ulitoka ukaenda kunyora, aliambia manzi hapa ndio Faustin anaishi. Mimi nikamwambia juu wenyewe life jo si vile unafikiria huku down. Huku down vitu ni si rahisi. Kaniambia manze jo mimi naweza taka sana wallahi, jaribu kuongea na beshte yako, jaribu hata kunisikiza for once. But Faustin nani? Hizo ni words zenye zilitoka kwa mdomo wake. But
Ukajibu aje?
wacha kufanya nicheke na staki.
Ukajibu aje Ken?
Venye aliniuliza hivyo.
Ukamwambia ni venye tu watu wengine hatujapata hii chance.
Sikumwambia. Mimi nilimwambia, okay, mimi nitaongelesha beshte yangu, Faustin ni beshte yangu. Tumekuwa na yeye kutoka mwanzo, so ni ka bro. So nitaongea na yeye, nimsikize side yake, nijue vitu zinaweza work aje. Huwezi jua, maybe hii ndio ilikuwa chance ya kusolve hii maneno yote. But sisemi hivyo ama sisemi hivyo kwa ubaya, ni vile tu hiyo maneno imefaa kuteleza ikatoka kwa mdomo, imebidi niongee juu imeteleza. So unajua hata mtu akiteleza kwa matope lazima asimame tu, so ime come through, so acha tu nikwambie. Maybe mimi nasema maybe. So sijui wewe unaonelea aje.
About nini?
Juu kwa nyumba tulitoka lot.
Me, I'm ready to work with her regardless of anything that will come. Yeah, but the rest is upon me.
But unajua about the slap, mi ningekuwa yeye singe apologize actually. Hata sijui apology mbona alikuwa anaileta. Alikuwa anaileta sababu anakupenda juu alifeel manze. Hata kama hiyo kofi ilitoka mahali ilitoka ikakuwai, alikuwa na feel like mi, okay, mimi nilikuwa na feel like alikuwa kuongeze kadhaa na hakuwa anafaa ku apologize. At least unajua hii conversation tunaongea sasa unasema eti unampenda na uko ready ku walk away na yeye. Uko hii bonga ndio umebonga kwa video for the first time. Hajawahi sikia words kama hizo. Ukweli uongo? So at least unaweza sema hiyo kofi imekufungua kidogo,
So nilikuwa na deserve hiyo kofi.
Ulikuwa upigwe bare msee. Hiyo bare ilikuwa sawa. Ai. Ai. Isie tuende zi, but mimi naweza sema sahi manze.
Venye tu nilisema on my video, ndasema the same thing.
Gani?
I'm not holding anything against her for slapping me, but slapping me especially on camera was wrong to me.
Ai, iko wrong.
That was wrong. Sawa.
Wewe umeona hata mafansi venye wamekwambia ulikuwa unafaa upigwe manze juu. Wame
You know, most of them wanasema hivyo juu maybe wamewatch your video at that exact moment na wakareact. Sawa. They have not been there with me. Nikitoka naye kwa nyumba, nikitembea naye hadi hapo, hawakuwa. Okay? Yeah. That's why mi wasijudge mtu akicomment anything.
But for now,
Kuna mwenye alirudi akasisitiza, Faustin kumbe yenyewe ni Village Pumpkin. Mwenye aliintroduce hiyo jina.
Hadi by the way alikuja kwa comment ya video yangu akasema sikuwa natumia hiyo jina pia nyinyi mwanze kuitumia. Hivyo ndio aliniambia eti sikuwa natumia hiyo jina pia uanze kuitumia. Nikamwambia he's a joke, but mimi nilifuata hiyo comment yenye ulipost. Alinitext, alin-DM akaniambia kwa sikuwa naandika Village Pumpkin nikimaanisha ilikuwa tu ile tu just for
Yeah, and I understand that totally. So for me chenye mi naona, napendwa huku nje. Not like na wasichana, but napendwa zina like people care about me. That's why unaona mtu anakasirika akiona Faustin anafanya kitu anadhani afai kufanya.
A lot.
Unaona? That's why unaona comments kama hizo zinakuja kwa comments. So mi huwa sina shida na comments. Sometimes zingine zinanifungua akili and I get to interact with people hapo comment section. Kuna mwenye hadi nipigia akaniambia, Faustin, do you read comment section? Unaona zinasema nini? Mbona una behave venye una behave hivi? Okay, this is a one lifetime opportunity chance. Grab it. And
When ule unasema when the deal is too good, think twice, eh?
I used to say that kitambo, si sahi.
But mi side yangu hata upigwe mawe upigwe nini bado ndasimama na wewe.
But hapo nyuma ukicheka.
Kucheka ona.
Okay, tulikuwa kwa nyumba, si ndio? We were talking about the way niliambiwa navaa shati ya so. Ken akadivert concentration yake from shooting to laughing. Okay? Ken, ulikuwa unacheka nini?
Lini ilikuwa lini?
Si usiseme ilikuwa lini, Deindra alikuwa amekuja.
What are friends for? What are friends for?
Unajua so, unaona okay, kuna vitu zingine unaweza ambiwa Zita sound too fun, lazima tu utacheka. You are my best friend, so nikiona ukiambia sijui whatever, sijui t-shirt ya so napiga hesabu saa unapata tu kicheko imekaa through. Na si eti ni ya kejeli ama ya nini pia unaelewa. Ilikuwa ile video ya Indra ya
Wakiwa na anti yake ama?
Tukikuwa kwa nyumba, tulikuwa kwa nyumba hiyo day.
Oh.
Oh, nice, nakumbuka.
Eh.
Hiyo video ya nyumba. Juu yeye alikuwa na, unajua Indra yeye alikuwa anasema okay, hata kama unaambia unavaa t-shirt ya so, mimi niko na wewe. Mimi sijapenda hiyo so yenye umevaa. But sasa kuna venye yeye alishika t-shirt yake sijui hii ni ya so kweli sasa ika sound funny kabisa, ika sound funny. Na mimi ikabidi nimecheka but sikucheka kwa ubaya.
Anyway, me I don't have a lot to say.
It was nice. Acha tumalize hii video hapa hivi. So guys, thank you for watching my video. Wacha let's keep on subscribing, share, like and comment. Thank you. I salute you all.